Twende. Twende.
Naenda.
Asma, twende.
Sasa yeye anatangulia mbele huku kwenu.
Unasemaje wewe? Hebu twende. Twende. Twende, twende. Odi.
Karibu mwalimu, karibu sana. Hata vipi na kijana wako?
Mama njoo.
Hey. Mwalimu za saizi.
Imekuwaje? Sijaziandika. Hivi mnajua kama mtoto wenu darasani ananisumbua? Darasa zima linaonekana mambumbu kwa sababu ya mtoto wenu. Nimechoka.
Tuliza kwanza jazba mwalimu, tuliza kwanza jazba. Haya, niambie amekusumbua amefanya nini tena da jamani Asma?
Mwambie ajielezee mwenyewe, anajua alichokifanya.
Wewe umemfanya nini mwalimu huko shule?
Jamani wazazi wangu, mimi hata sijui kosa langu liko wapi.
Nini?
Mwalimu aliingia darasani akatolea hesabu 2 jumlisha 2 sawa na ngapi? Mimi ndo akanitoa mbele nifanye hiyo hesabu.
Ehe, sasa ikawaje?
Kusema ukweli babangu, kama unavyojua mimi mwenyewe mwanao empty na akili tu za kuombea maji.
Kwa hiyo hajajaza au?
Ah, Mungu sio Asmani. Kuangalia nyuma hivi, John akangaia majibu.
Aha, kwa hiyo mwalimu kosa lake huyu ni kuangazia majibu, si ndio?
Kwa hiyo kumgezea mwenzie majibu ndo niache kufanya kazi zangu kwa shule nije mpaka hapa kwenu. Muulize ubaoni kajaza kitu gani?
We Asma, kwani umejaza nini?
Jamani, John kanionyesha hivi na mimi nikachora kama ulivyo.
Ukachora nini?
Jamani, si mkono, nikachora mkono.
Oh, tate nane waume sungu zangu. Eh?
Sungu zangu nini? Mmeona? Mmeona cha kufanya mwanenu?
Sasa yani kabisa Asma na akili zako 2 jumlisha 2 unajaza mkono kweli? Una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe mwenzako kuonyesha hivi, yani 4. Wewe unachora mkono kweli?
Kumbe alikuwa maisha 4. Najua basi.
Jamani, mwalimu, samani sana mtoto, ni mtoto jamani mjinga kabisa mtoto. Mwalimu samani, huyu mzigo wako sasa mwalimu, nakwamba yani jitahidi sana kumfundisha mtoto aelewe, yani haelewi, ni mjinga kupitiliza.
Mzazi, kama nyota njema onekana asubuhi, mwanenu mimi nimemshindwa.
Naam. Ndio.
Sijui mnanielewa?
Eh?
Kama kuna uwezekano labda muhamishe shule nyingine.
Sasa shida ndo hiyo unapokuja hapo kwamba unakataa kumfundisha mtoto wakati kazi ya mwalimu ni kumfundisha mtoto mpaka aelewe kile ambacho ameenda kujifunza shuleni.
Kwa sababu mtoto kila ukimfundisha haelewi. Hivi umri wa kumwambia 2 jumlisha 2 anaenda kujaza mkono? Aya, mara 2 jumlisha 2 ni ngapi?
Lakini mwalimu ni jambo la kumsaidia ili aelewe. Sasa unapomleta nyumbani kikirikikiri kikirikikiri mpaka hapa kuku mtoto mwalimu mzazi mwalimu mzazi mtoto wako huyu hapo mpaka anachanganyikiwa. Mzazi mtoto wako huyu hapo mimi namfundisha nini huyu hapa mimi? Ah, kulipa ada kumnunulia nguo za shule ni kwamba ili apate nguo za shule aende shule akajifunza aelewe. Sasa mnapomkataa mtoto mnamtengeneza mazingira magumu.
Nishafundisha mpaka kichwa kinaniuma shuleni.
Sawa.
Na wanafunzi wengi kufundisha shule. Naomba baba, huyu mwanao ikiwezekana tu uje kuchukua suspension umpeleke shule nyingine.
Nakubaliana na wewe lakini sasa haya hela yangu ambayo nilomlipia ada huyo hapa inakuwaje?
Kadai serikali.
Nikadai serikali kivipi sasa wakati nimelipa ada ili mtoto wangu asome?
Hizo ulinipa mimi? Hizo pesa za shule ulinipa mimi, hela ndio ulinipa mimi. Mwalimu ada mwanangu ulinipa mimi?
Ah, basi umesema Asma?
Ada zinalipiwa wapi?
Asikuchanganya akili sawa? Tunamaliza hivi kwamba kwa sababu sijakulipa wewe ada, mtoto wangu atakuja shule kila siku kwenda kwa Mwenyezi Mungu atakanyaga shule kwa sababu amekuja kusoma.
Sio kwenye darasa langu. Labda urudishwe nasari. Sijui unanielewa eh?
Sasa hapo tunachokinzana ni kitu gani ambacho ukielewa Mama Asma?
Mta basi jitahidini hata mumtafutie mtoto tuisheni.
Mama Asma.
Mtoto akitoka shule anakuja kukaa ndani mnaangalia TV vinyewe mna akili.
Samahani Mama Asma, yani nimechanganyikiwa mpaka na nini.
Mnashindwa kumtafutia tuisheni mtoto akaendelea kusoma. Eh? Mnakaa jumba la kifahari lakini kumtoa tu 10,000 mlipie mtoto tuisheni mnashindwa. Anakuja kunisumbua mimi kichwa shuleni.
Wewe hayo kuweza.
Kuweza nini?
Ah, hayo mambo kuweza wewe.
Action.
Mwalimu aliingia darasani akatutolea hesabu 2 jumlisha 2 sawa na ngapi? Akanitoa mbele ili
Ni safanye uifanyeje sasa? Uihesabu ni au eh?
nifanye.
Rudia moja mbili tatu action.
Mwalimu aliingia darasani akatutolea hesabu 2 jumlisha 2 sawa na ngapi? Akatoa mbele mimi ili nifanye mimi hesabu.
Hizo mimi. Rudia tena action.
Nini?
Rudia tena. Action. Twende tena tena muda muda muda. Moja mbili tatu action.
Mwalimu aliingia darasani akatutolea hesabu.
Mbona staki bwana. Twende action.
Mwalimu aliingia darasani.
Eh.
Darasani?
Twende bana, Asma muda mama.
Haya.
Moja mbili tatu action.
Mwalimu aliingia darasani.
Hapo sasa ndo nafariki sasa hivi.
Twende action.
Mwalimu aliingia darasani.
Mwalimu aliingia darasani. Huyu jamani huyu anaumwa malaria. Moja mbili tatu action.
Mwalimu aliingia darasani. Akatutolea hesabu 2 mara eti mara tena jumlisha.
Yaani haka. Moja mbili tatu action.
Mwalimu aliingia darasani. Akatutolea hesabu 2 jumlisha 2 sawa sana ngapi? Akanitoa mimi mbele ili nifanye hiyo hesabu mimi.
Action.
Mwalimu aliingia darasani. Akatutolea hesabu 2 jumlisha 2 sawa sana ngapi? Mimi akanitoa nje ili nifanye hiyo hesabu.
Nje nilienda kufanya nini?
Nje tena jamani. Alikutoa nje kufanya nini? Alikutoa mbele au alikutoa mbele? Akili nzuri bwana.
Mbele,
Twende bwana, hebu zingatia basi Asma mbele.
mbele.
Moja mbili tatu action. Asma. Action.
Mwalimu aliingia darasani. Akatutolea hesabu 2 jumlisha 2 sawa sana ngapi? Mimi akanitoa pale mbele. Akasema mimi ndo nifanye ile hesabu.